Huyo hapa tena Mayanga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mara ya kwanza tumeona akiwa amefikia kwa mtu mzima anaitwa Sam, lakini huku na huku Sam akawa amepigiwa simu usiku na mwanamke ambaye ni mwanamke wake. Nini katika kumpigia simu akawa anataka kuja, alafu pale nyumbani Mayanga yupo. Mayanga kama kikwazo hivi. Basi akavumilia mpaka asubuhi, lakini asubuhi sasa ndio Mayanga akili ikawa imemchemka kweli kweli kwamba hawezi tena kuendelea kukaa pale. Badala yake akaona ni vizuri endapo atatafuta chumba chake mwenyewe cha kuishi ili maisha yaweze kuendelea vizuri hapa katika jiji la Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni katika episode ya pili tulipoishia. Sasa leo tutakwenda kuangalia katika episode ya tatu ya simulizi yetu ya Mayanga, mambo yanakwendaje bani. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, nikwambie kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Mayanga anaendelea kutusimulia katika episode ya tatu sasa. Tuone mambo yatakavyokuwa. Anasema akiba ndogo niliyokuwa nayo nilitumia kununulia kipande cha mkeka, godoro la wastani tu na ndoo mbili za maji. Hakukuwa na cha maana zaidi ya ndani ya kile chumba cha giza. Zaidi tu nilikuwa nimenunua mishumaa yangu kadhaa ambayo nilikuwa nawasha kila siku hiyo usiku. Na mara nyingine nilikuwa natumia tochi. Vikombe vyangu viwili vilikuwa vinatosha sana vya plastiki. Basi maisha yalianza kwa staili hiyo. Huku nikiwa nakula tu kwa mama ntilie, bado niliamua kukaa na kuendelea kukuna kichwa na kuwaza na kuwazua ni kwa jinsi gani ninaweza kuendesha maisha sasa na shughuli zangu za uganga katika jiji la Dar es Salaam. Kila kona niliyokuwa nikikatiza, nilikuwa nakutana na matangazo yaliyokuwa yamebandikwa kwenye nguzo, nyumba za watu, kwenye miti. Yote yalikuwa yakihusu waganga ambao walikuwa watumie njia hiyo kujitangaza wao pamoja na nguvu walizonazo katika taaluma hiyo ya kienyeji. Hali hii ilionyesha ni kwa kiasi gani kuna ushindani mkubwa sana katika kazi ninayoifanya. Nilichokifanya ni kutengeneza tangazo lililokuwa linaelezea huduma zangu zote nilizokuwa natoa. Kisha nikaandika kwamba huduma zote hizo nitazitoa bure. Mara baada ya kubandika tangazo hili, nilipokea simu nyingi sana kutoka kwa wagonjwa wa matatizo ya tumbo, ngiri, huku idadi kubwa ikiwa ya wanaume ambao walikuwa wanataka kupata dawa za kuongeza maumbile na wengine kuongeza nguvu za kiume. Nilikuwa naziamini sana dawa zangu, kwani hata mimi nilikuwa nikizitumia. Nilipohisi kwa nahitaji labda kukutana na mwanamke hivi, nilikuwa naziheshimu sana, kwani hata mimi nilikuwa niko vizuri kiukweli. Na wanawake wengi waliopata nafasi ya kukutana na mimi basi ilikuwa shosho, wanasema watoto wa mjini. Nina uwezo wa kukimbiza hadi ilikuwa mizunguko mingapi? Hadi 8 bila kuchoka.
Tangu niingia Dar es Salaam nilikuwa sijabahatika kukutana kimwili na mwanamke yoyote yule, na nilikuwa bado naendelea kusoma upepo, hususan ni wa kutafuta pesa. Sawa, matibabu bure, lakini mimi nitapataje pesa za kujikimu kimaisha sasa? Hili ndio lilikuwa swali ambalo nililipatia ufumbuzi tangu nilipopata wazo la kutengeneza tangazo la dawa zangu. Basi dawa zangu zote sasa niliziweka katika mfumo wa mwendelezo, na ili upate matokeo mazuri ni lazima umalize dozi, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kila mgonjwa aliyekuja kutibiwa pale kwangu nilifanya kama vile kumuonjesha hivi na kumpa, yani nampatia kidogo na kumwambia kwamba inapaswa aje tena kufuata dawa zingine ili dozi iweze kumalizika. Atakapomaliza basi ndio hivyo ilitakiwa aweze kulipia pesa ya ile dawa nyingine ya kuongezea. Niliwapata haswa, nilitengeneza sana pesa kipindi hicho, na hata kabla ya miezi 6 ya mkataba niliyokuwa nimelipia chumba kile cha giza kumalizika, nilikuwa tayari nimeshahamia kwenye chumba kingine cha umeme na maisha yakawa nafuu kiasi. Baadaye nilipata rafiki ambaye niliwahi kumtibia tatizo la nguvu za kiume. Rafiki huyu anaitwa Julius, kijana mtanashati kabisa ambaye aliwahi kuishi sana nchini South Africa, yani Afrika ya Kusini huko, na bado alikuwa na nia ya kurudi tena, akidai kwamba maisha ni rahisi sana kuliko hapa Tanzania. Kule ukiwa na fani yako tu, yani unatoboa mzee baba, yani sio kama huko. Alisema mara kwa mara Julius, ambaye anasema yeye alikuwa ni fundi nguo, yani anashona cherehani hizi, na alikuwa anapiga pesa sana. Kitu gani sasa kilikufanya urudi Bongo mzee? Nilimuuliza. Da, we acha tu rafiki yangu. Nilipewa taarifa za msiba wa wazazi wangu ambao wote walifariki kwa wakati mmoja katika ajali ya basi waliokuwa wakisafiria. Alisimulia Julius huku akionyesha hisia za maumivu. Nilimkumbusha mbali sana. Du, pole sana. Kwa hiyo ikawaje bro? Sikuwa na akiba ya kutosha, hivyo nililazimika kuuza kila kitu, ikiwemo kitanda, vitu vyote yani vya ndani, na kubakiwa na nguo zangu tu kadhaa za kubadilisha. Nilifanya hivyo ili niweze kupata pesa za kuweza kurudi nyumbani Tanzania. Aliendelea kusimulia Julius. Mbona ni miezi 6 imepita tangu yanikute, lakini nilikuwa bado najichangachanga mpaka sasa bado nakusanya kusanya pesa, na hivi karibuni tu natarajia Mungu akijalia niweze kurudi tena. Kila kukicha Julius alinipasha habari juu ya uzuri wa nchi ya Afrika Kusini, akiniambia kwamba kule ndio kuna watu wanaojua kuponda starehe kwelikweli. Wanawake wa Kizulu ni warembo sana na wanapenda wanaume wa kibongo, pesa nje nje. Na kuna kingine kilichonivutia zaidi ni pale aliposema kwamba wanawake wengi wa kule South Africa ni washirikina pia, yani kama wewe ni mganga alafu umetoka nje ya bongo ya pale South Africa, yani utapiga hela sana, kwa sababu anaongea sana huyu mtu mzima Julius. Niliwaza labda inawezekana akawa ananidanganya baadhi ya mambo, nikawa namsikiliza tu na kuyaacha hapo hapo, ingawa kwa kiasi fulani Nilikuwa tayari yani natamani tamani kidogo kwenda na mimi South Africa. Basi ingawa nasimulia tu kirahisi rahisi kama hivi, lakini maisha hayakuwa rahisi kama vile unavyofikiria. Nilipambana sana. Sikuwa na ofisi zaidi ya chumba changu hicho hicho ambacho nilichokuwa nalala, lakini nilichokuwa nakifanya ni kwamba ikifika mida ya kufanya kazi, basi nasimamisha godoro, alafu naweka pembeni, mambo yanaendelea pale. Nikishatandika mkeka naendelea, inakuwa ofisi za sio tena chumba cha kulala. Siku moja nikiwa ofisini, alikuja dada mmoja mzuri sana, mweupe, mrefu, mwenye macho fulani hivi makubwa, legevu. Huo ugonjwa wangu ulikuwa ni mwanamke wa aina ile. Nilipenda sana kuwa na mwanamke kama yule aliyekuja pale ndani. Nakumbuka wanawake wenye macho ya namna ile ya kurembua kwa kule kijijini walikuwa ni wachache sana. Kulikuwa wanawake kama vile Monica, Sofia peke yake ndo alikuwa na macho ya namna ile. Kwa hiyo huyu yani alikuwa ni moja kati ya bidhaa adimu kabisa ambayo ilikuja pale ofisini kwangu siku hiyo pale. Huyu Mayanga atakufanya nini sasa? Mbona tunaona kama anaanza kusifia sifia hivi? Huyu bidada ambaye anaingia hapa ofisini atamwacha salama kweli? Hili ndo swali ambalo labda utakuwa unajiuliza, na mimi pia najiuliza hivyo hivyo. Majibu utakwenda kuyapata katika episode, itakuwa ni episode ya 4 ya simulizi hii hapa ya Mayanga. Nikusisitize tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu simulizi hii basi kila mara itaendelea kuruka hapa na haitakuwa inachelewa. Yani baada ya siku moja, siku mbili kitu kinadondoka. Cha msingi tu ni kwamba subscribe ili zile notification huwa unapata kwamba bana Mayanga imeingia hiyo hapo, unacheki alafu kila kitu kinakuwa kiko poa. Bana, mimi ni Juma Ngoma, niseme asante sana kwa kunisikiliza na tukutane katika episode ya 4 ya Mayanga.